Anavyojiuza dada Rosie, moderator mwenzangu, basi na mimi nitaanzia hapo moja kwa moja. Dada Rosie aliishia sehemu ambayo wakili Mallya alikuwa anamfanyia cross examination shahidi wetu huyu wa leo. Basi na mimi nisiseme maneno mengi sana, naomba twende mahakamani. Wakili Mallya anamwambia shahidi kwenye hicho ngoja wait kidogo. Yes, nitarudi nyuma kidogo. Wakili Mallya anamwambia Mheshimiwa Jaji, naomba kielelezo namba 23. Samahani. Wakili Mallya anaendelea anasema, shahidi, interest yangu katika ripoti yako ni ukurasa wa 6, unapozungumzia kuhusu kielelezo A, B, C na D. Shahidi anajibu anasema vielelezo tajwa A, B, C, D havina taarifa zenye maudhui. Wakili Mallya anauliza kwenye hicho kielelezo namba C ulikuta ni cha nani? Shahidi anajibu anasema ni cha Halfan Bwire. Wakili Mallya anauliza anasema kwa hiyo katika hii simu ya Halfan Bwire hukukuta jambo lolote? Shahidi anajibu anasema ndiyo. Wakili Mallya anaendelea anasema ulifanya uchunguzi wako lini? Shahidi, Julai 2021. Wakili Mallya anauliza ulikuja kutoa ushahidi wako lini? Shahidi anajibu juzi mwezi wa kwanza 2022. Wakili Mallya anauliza kuna interval ya muda gani kati ya wewe kufanyia uchunguzi mpaka kutoa ushahidi? Shahidi anasema usiopungua miezi 5. Wakili Mallya, hiyo content ambayo ulikuta negative result. Shahidi anajibu sikuona haja ya kuweka kwa sababu sikukuta kitu. Wakili Mallya anaendelea anasema Bwana Bwire alikuwa anataka negative result ambayo ingekuja mahakamani kuonyesha kuwa hakuna masuala ya ugaidi. Shahidi anajibu anasema, Mheshimiwa Jaji, nilipewa terms of reference, kwa hiyo kama haipo siwezi kutoa. Wakili Mallya anauliza shahidi, umeshawahi kupima malaria? Shahidi anajibu hilo swali limeingiaje hapa? Wakili Mallya anaendelea anasema, kwa sababu wewe ni mtu wa laboratory na malaria inapimwa laboratory. Shahidi anajibu sioni likihusiana. Wakili Mallya anaendelea anasema linahusiana kwa sababu malaria ukipimwa wakikuta negative result, wanakupa majibu yako. Shahidi anaendelea hapa anasema kama nilivyosema, kuna baadhi ya simu zina taarifa zaidi ya GB 20, huwezi kuprinti zote. Wakili Mallya anauliza je, ulitoa taarifa kwamba hukukuta kwa sababu ni kubwa? Shahidi anajibu kwa sababu ni out of content. Wakili Mallya anaendelea anasema ulishajibu kuwa hukuona haja? Shahidi anajibu sikujibu hivyo. Jaji anasema hapo ndipo Mr. Mallya unapotuchanganya, ni wapi tutaona hukuuliza? Wakili Mallya anajibu nilikuwa namkumbusha majibu yake tu. Jaji basi kama unaulizwa swali hakuna haja ya kuongea yote hayo. Kama unaulizwa swali haina haja ya kuongea yote hayo. Wakili Mallya anaendelea anasema shahidi, nilisikia unasema mnatumia legitimate software kwa update yenu. Je, ulizungumzia mmepewaje? Shahidi anasema hapana, sikuzungumzia. Wakili Mallya anasema Mheshimiwa Jaji, naomba barua ya Airtel na ya Tigo. Wakili Mallya anapatiwa barua hizo na anaendelea anamwambia shahidi na kuonyesha kielelezo P15 na interest yangu ni mtu alipewa hii barua. Shahidi anajibu anasema barua hii imeelekezwa kwa kamishna wa uchunguzi wa kisayansi. Wakili Mallya, wewe sasa hivi ni inspekta wa polisi. Je, mwaka 2021 uliwahi kuwa kamishna wa polisi? Shahidi anajibu anasema mimi sijawahi kuwa kamishna. Wakili Mallya anaendelea anasema kwenye hii barua wapi umekuwa addressed? Shahidi anasema imekuwa address kwa kamishna wa uchunguzi wa kisayansi. Mallya anasema naomba barua ya Tigo sasa. Mallya anapewa barua hiyo anasema shahidi, umesema ofisini kwenu mkubwa wa command ni nani?
Shahidi anajibu anasema anaitwa CP Shabani. Wakili Mali anasema kuna department ngapi katika Forensic Bureau? Shahidi anasema tuna unit mbalimbali kama cybercrime ambayo natoka mimi, tuna toxicology, tuna DNA na kuna pathology, fingerprints, ballistic, document crime, I mean document na crime scenes. Wakili Mali anauliza kwa mahesabu yangu ni 8. Anaendelea, wakili Mali anaendelea hapa anasema kwa Kiswahili zinaitwaje? Shahidi anasema kamisheni ya uchunguzi wa kisayansi. Wakili Mali anauliza swali anasema ambazo ukubwa wake kwa maana ya commanding officer wake ni CP Shabani. Shahidi anajibu anasema ndio. Sorry kidogo hapa. Yes, shahidi anajibu anasema ndio. Wakili Mali anaendelea anasema naomba unisomee address ambayo Tigo wameitumia. Shahidi anasoma address anasema ni uchunguzi wa kisayansi, sanduku la posta 9094 Dar es Salaam, Tanzania. Wakili Mali anaendelea hapa anasema Mheshimiwa Jaji, naomba mwenzangu wakili Faraj Mangula aendelee. Na sasa wakili Faraj Mangula anasimama hapa anasema shahidi pole kwa kuumwa na kichwa siku ya kwanza. Anaendelea hapa wakili Mangula anasema ni sahihi ulisema kuwa umesoma advanced diploma ya computer science. Shahidi anajibu anasema ndio. Wakili Mangula anauliza wakati unaongozwa na wakili wa serikali ulielezea kuwa baada ya masomo ulipata award gani? Shahidi anajibu anasema nilisema nilikuwa napata certificate. Wakili Mangula anauliza wakati unafanya uchunguzi ulisema ulikuwa una cheo gani? Shahidi anajibu anasema mkaguzi msaidizi. Wakili Mangula, kwa sasa una cheo gani? Shahidi inspector. Wakili Mangula anauliza wakati mawakili wanakuongoza hapa mahakamani, je, ulisema kuwa ulipata mafunzo gani mpaka ukapanda cheo? Shahidi, unakuwa awarded sio kwa kwenda kozi. Wakili Mangula anasema cheo chako umekipata wakati awamu ya 5 au ya 6? Shahidi anasema sijaelewa logic ya swali hilo. Jaji hapa anaingilia anasema swali la nani alikuwa rais, unataka kujenga nini? Wakili Mangula hapa anajibu anasema Mheshimiwa Jaji, kuna premise nataka kutengeneza. Jaji anaendelea anasema hiyo premises ndiyo utengeneze kupitia rais aliye madarakani. Wakili wa serikali Robert Kidando anasimama hapa anasema na yeye, Mheshimiwa Jaji, mahakama ilishawahi kutoa maelekezo juu ya kutaja majina ambao hawapo hapa mahakamani. Jaji anajibu na yeye anasema nilitoa maelezo kuhusiana na kutaja majina ya watu ambao hawapo mahakamani, lakini pia nataka kujiuliza kuhusu kuuliza maswali ya rais wa awamu ya 5 au la. Sasa unachotaka hapo ni nini? Wakili Mangula upande wa utetezi anasema ngoja niulize kwa namna nyingine. Anaendelea wakili Mangula anasema naomba kielelezo namba 23. Shahidi, naomba usome kwa sauti kichwa cha habari cha hicho kielelezo. Shahidi anasoma hapa anasema kamisheni ya uchunguzi wa kisayansi ya makosa ya kimtandao chini ya sheria ya mtandao namba 14. Wakili